FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Karibu mtazamaji wa Fizi News 24 TV ambayo inakuletea matangazo moja kwa moja kutoka maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Habari za leo za somo nami Lubunga Bakwa Lava. Tunaanzia katika mji wa Uvira ambako amezikwa siku ya tatu wiki tunayo mtoto mmoja wa umri wa miaka takribani 5 ambaye amefariki kwa kupigwa risasi naye mzalendo mmoja katika mazingira ya kutotarajia ndani ya manispa ya Kalundu mjini Uvira. Kwa jambo hilo, malida wa kijamii eneo hilo wamekemea vikali kitendo hicho halifu kwa mtoto asiye na hatia. Taarifa tunayo ni kwamba yote yametokea pale ambako mzalendo mmoja alichukua kileo cha kupindukia, ndipo wameanza kupiga risasi nyingi hewani katika hali ya ulevi, kama alivyoeleza, kama alivyohakikisha njia. Taarifa tunayo ni kwamba yote yametokea pale ambako mzalendo huyo alichukua kileo cha kupindukia, ndipo wameanza kupiga risasi nyingi hewani katika hali ya ulevi, kama alivyotuhakikishia hapa mwanasheria Changu Chako toka Uvira.
Ni kweli ni Mkalundu kule mzalendo alipiga masasi ikaenda bana mtoto wa miaka kama 5 kama 7 pale na fariki pale pale. Basi baba, wazalendo wanalewa, wamoja wako contrôlé na wengine wako incontrôlé, na ndo ile mkulewa yake anapiga yake ovyo masase, na ndo gisi masasi ilitoka mingi sana na ikaenda pata mtoto mdogo wa miaka kama 5 hivi na akafariki pale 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 pale, mtoto akafariki na amezikwa leo huyo mtoto katika hali ya kukwaza watu na mazingira ambayo haiko ya kulinganisha. Masase iko inalialia kama wanatia wanapigapiga ovyo ovyo, na kuna fasi zingine vile Mlongwe hapa kwa Generale Makanaki hakuna masase kabisa. Vrema kuna oda, kuna sheria nyingi, lakini watu wakilewa, wazalendo wamoja wakilewa wanapiga masasi kiolela, na ndio gisi ndapata mtoto mulupango yabo kabisa, na akafariki pale pale. Sema kama si tuko wa victime potentiel ya kukufa na masasi, sababu masasi iko mengi, ni kutuombea Mungu, ila kama vile walidere communautaire ni kuambia kwamba wazalendo waelewe kwamba toka communauté na sisi ndio wameenda kutulinda, na ikiwa kweli mtu ana haja kunya mvinyo, aache bunduki nyumbani aende kunya mvinyo vizuri, wala aache bunduki kwenye kambi aende kunya mvinyo, apige story na vijana wenzake, arudi salama salimini.
Pamoja na hayo, ameomba kwa viongozi wa wazalendo kuwapa watu wao nizamu na maadili ya kufahamu raia ni nani, ili kuepuka mzozo kati yao na raia, kama alivyorejea kwenye laini ya simu ya Fizi News 24. Changu Chako kutoka Uvira.
Ila katika hali ya kuanza kweli kuwa watu kiole pia masasi kiolela, watu watachoka na wanarisikia sasa kuwa vita kati ya wazalendo na raia wao wenyewe, jambo ambalo sisi hatuwezi tukafurahia. Lakini pia ya kuongea kama vile jambo la tatu ni kwamba viongozi wa wazalendo tuko tunawaomba waendelee kupatia watu wao morale. Wao ndio wanawajua zaidi na wanaishi nao na wanajua degree gani ya conscience ambao wazalendo ambao wanawaongoza wako nayo. Sasa ikiwa watawaacha kiolela wakitembea tembea, madhara yanaweza kuwa mengi kuzidia advantage ambayo tunategemea kwa wazalendo. Mtoto kupigwa risasi kabisa ni jambo ambalo aliridhishi kwa kuwa mtoto mdogo wa miaka 5, tena alikuwa mlupango yabo, amefanya nini ukampiga risasi bure? Hiyo ni kama vile ni degree ya nuisance ambao watu wako nayo na vichwa vyao. Ndio maana inafikiria kabisa au-delà si kutoa pole kwa jamaa.
Ambayo imefisha ni muda saa mzuri wazalendo kuketi chini na kufikiria, je, wamekuja kutukomboa ama wamekuja kutuua? Tendo moja inaweza ikaharibu mazuri yote ambayo wameshaifanya. Ndio maana kiongozi wa ule mzalendo ameshughulikiwa, waendelee kufanya kazi sensibilisation kwa wazalendo wote, juu ni jambo ambalo halieleweki. Wale watu wote wako wanafungwa kwenye birode, wazalendo wote wamefanya maovu wako wanafungwa kwenye birode na wanashughulikiwa pala en attendant justice militaire kuwa rétablie. Auditeur iko hapa, president tribunal ndo haiko, lakini wanafunga wanatia watu mprison central na wengine kwenye makasho wakisubiri siku wajiji watakuyaka hapa Uvira.
Tukielekea huko tarafani Fizi ni kwamba shirika la raia ndani ya sekta ya Lulenge Pakilembwe limetaja kusikitishwa na vitendo vya baadhi ya wazalendo kurudisha kamba bandia ambazo zimeondolewa hivi karibuni na viongozi wao katika siku za nyuma eneo hilo. Kwake Abedi Sumbia Abdu, mkuu kiongozi wa shirika la raia Kwake Abedi Sumbia Abdu, mkuu kiongozi wa shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo sekta ya Lulenge, ameonyesha kuwa inahuzunisha kuona watu ambao wana jukumu la kulinda raia, wamoja wao wanakuwa kwenye mstari wa mbele kwa kuwasumbua.
Tuna masikitiko kidogo kwa raia yote ya Lulenge kwa jumla, kulingana na gisi watu wa CNPSC walifika, walikuja na vunja mabariere eneo zote zile, na wakafika ndani ya sekta ya Lulenge, wakaingia makao makuu ya Lulenge, wakaonana na waskari wao wa CNPSC pamoja na groupe de jeunes ya girls. Na wakati walirudi, walisema wanawachukua wale watu wote, wakaenda nao, wakaacha kamanda wengine pale wa CNPSC. Sasa cha ajabu na sikitiko yanakuwa sawa vile gisi watu walikuwa wanafanya ni wanakuja wanadipite wanavunja mabariere, wao kugeuza mgongo zile bariere tena zinarudi. Wao askari wanakuja tunavunja mabariere, wao kugeuza mgongo tena bariere zinarudi. Cha ajabu kamanda wa groupe de jeunes aonekane tena yeye baada ya wale watu kwenda komanda brigade Ansego kurudi, yeye tena anarudisha tena lukamba ya Maindombe kulipisha hela. Hiyo ni ajabu sana. Sasa tunaanza jiuliza hivi swali zetu kwa wakuu viongozi wa CNPSC. Groupe de jeunes inakuwa na umuhimu sana kupita CNPSC na wakati iko alie eh? Ule mtu ilikuwa ya muhimu ashurulikiwe, kwa sababu mimi mwenyewe niliongea na komanda brigade ya Nsego, alisema tu wataacha kamba tu hii moja, kamba moja kwa Kilembwe, waangalie gisi wataanza gawanya zile pesa. Na mkubwa wake Kuni Sierra aliomba Girls apite njia ya vilima. Leo hana njia ya vilima, leo analipisha watu hela. Leo hii anaanza elekea ngambo ya Urega, au ni yule anakuwa badi. Kumbe kwa kuzungumza na kauli yetu sisi kama vile shirika la raia la sekta ya Lulenge, tulikuwa naomba ule mtu asakwe, kwa sababu hana malengo ya uzalendo, iko na malengo ya ubandia.
Mwishowe, shirika la raia laomba kwa uongozi wa wazalendo kubadili kamanda huyo kwa ajili ya usalama wa raia, kamanda ambayo anaendelea kunyanyasa raia kwa kurejesha kamba hizo eneo hilo. Tumsikilize Abedi Sumbea akirejea mara tena.
Na mtu kama huyo asiyejali magumu ya raia, asionea raia yake huruma, mtoto wa hapa, mtu wa groupe de jeunes ni mtu wa chef coutumier, hata mtu wa CNPSC. Kwa nini anaweza kuja inukia CNPSC mkichwa? Kwa nini yeye anaweza kuwa iko najiundia mambo yake? Kwa nini leo anarudi tena kwa kutia lukamba tena ndani ya kijiji cha Maindombe na kulipisha watu hela? Au ni ule ana malengo mabaya? Ule ana malengo mabaya. Mwenzake Matia alitoka na alienda na kikundi cha CNPSC, walienda naye. Yeye anabaki ndaenda vilimani kutoka CNPSC kupita, yeye anarudi tena na anatia makamba. Mtu huyu anakuwa na malengo mabaya na ana huruma na raia. Sisi kama watoto wa Lulenge, sauti ya Lulenge inasema CNPSC kamata azimio juu ya ule mtu, kwa sababu hawezi kuja inukia CNPSC na hawezi kuja inukia washefu ambao wanawatia. Wazee wa nchi na vikundi vya raia na raia answa wamekwisha mtia chini, lakini haeleweki. CNPSC yenyewe inakuja anaizarau. Huyo mtu ni mtu wa aina gani? Ni bandia. Kesho kesho kutu ataanza hiyo watu barabarani.
Ni lazima asakwe.
Mtazamaji wangu, tumalize taarifa hizi za habari kutoka huko Sake katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini ni kwamba kisha nyumba zaidi ya 3,000 unguzwa na kubomolewa katika grupementi ya Kamusonza, usultani wa Bahunde, hatimaye malida wa eneo hilo wameomba kwa serikali na mashirika ya kiutu kuwajia na msaada kwa raia wengi ambao hawana eneo za kukaa. Kulingana naye Batachoka Fugase, notable katika grupementi hiyo, amesema raia wengi wanakosa makao na pia wanahangaika vya kutosha, hivyo ni vema serikali kuwasaidia hasa kuwatafutia eneo la kukaa.
Unajua kama manyumba ziliunguzwa Sake, zingine zikabomolewa, na wakati walirudi wakaaji walijenga mabâches ndani ya maparcelles zao, kwa sababu habana namna, hawana pesa ya kuweza kununua manjanja mbao, ni kusema hawana lolote. Kwa wale wenye manyumba zilizounguzwa zinafika karibu nyumba 583, lakini zile zilizobomolewa ziko zaidi ya 3,000. Wanaishi kwa hali ngumu. Angalia sawa jamaa yenye kuwa na watu kenda au 11 kama ilivyo kawaida ya sisi wa Afrika, wanaishi ndani ya ile bâche. Unaangalia kama waishi maisha magumu. Tunaomba watu ama mashirika zenye kuwa na moyo mwema wafike kusaidia hawa wakaaji ambao wanaendelea kuteseka.
Ni kupitia masemi yake Batachoka toka huko Sake ndiko tumefika mwisho wa taarifa yetu ya habari ya leo kutoka Fizi News 24. Tumekuambia kwamba Fizi News 24 ni TV yako ambayo inakuletea habari moto moto na zenye uhakika za ukweli toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msomaji wa leo alikuwa mimi Lubunga Bakola Voadi Tombwe. Endelea kutufuatilia, pia usikose kusambazia wengine ili wanufaike na habari zetu za ukweli. Bye bye, tukutane kunako majaliwa.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.